Tunawashukuru pia wadhamini wetu wengine wote ambao wametangazwa hapa, na ndio maana nilitaka watangazwe ili mfahamu kila mdhamini. Tunawashukuru wadhamini wetu wote kwa kuwa tunaamini bila nyinyi kutuunga mkono Consumer Choice Awards leo isingekuwa inaona miaka 6. Nyinyi wa thamani sana kwetu, tunawapenda na tunashukuru sana kwa sapoti yenu. Lakini yote kwa yote tunashukuru ushirikiano tuliopewa na Wasafi Media Group kama official media partner wa tuzo hizi. Na tukiamini kabisa kwamba kuwepo kwa Wasafi, washindi, washiriki watapata nafasi zaidi ya ku-engage na wateja wao. Ipo mikakati ambayo tutakuja na Wasafi ambayo itatangazwa wakati utakapofika. Hii yote ni kuboresha ushirikiano baina ya wafanyabiashara na wateja wao. Na kwa kupitia hivyo tunaamini kwamba watapata uwanja mpana wa kujipambanua, wa kujinadi, na hata katika ushindi watakaopata kupitia media partnership hizi ambazo tumeingia, wateja washindi watapata pia nafasi ya kujinadi, lakini pia kuconnect na wateja wao kipindi cha kupiga kura. Asanteni sana Wasafi kwa kuwa official media partner wetu katika hizi tuzo. Umati wa waandishi wa habari na vyombo vingine vyote vinavyoshirikiana na CCAA ni ishara tosha kwamba jamii inatambua mchango wetu. Asanteni sana waandishi wa habari na vyombo vyote vilivyopo hapa, hata ambavyo havipo hapa, bali watapokea taarifa zetu na kuzipeleka kwa umma. Tunawashukuru sana kwa kupokea Consumer Choice na kwa kuendelea kuisupport kadiri miaka inavyozidi kwenda. Tunawatambua na kuthamini mchango wenu. Asanteni sana. Tunaishukuru sana serikali yetu tukufu ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzishika mkono tuzo hizi kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo Consumer Choice Awards tangu kuanzishwa kwake imekuwa chini ya TanTrade. Tumekuwa tukifanya tuzo hizi kwa uangalifu makini na kushirikiana kwa ukaribu sana na TanTrade. TanTrade ni kitengo ambacho kiko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo wizara kuitambua na kuithamini Consumer Choice ni kitu ambacho sisi kama waandaji tunaishukuru sana serikali kwa kuwa tunatambua kwamba serikali wameona umuhimu wa tuzo hizi ambazo zilikuwa hazipo wakati tunaanzisha 2019. Ni kitu kilikuwa hakipo sokoni na ni kitu ambacho tumekianzisha na kimeleta chachu kubwa sana. Kwa hiyo kwa serikali kuisupport tuzo hii tunaishukuru sana, lakini pia ninaomba niiombe serikali kuangalia sana kuhusu sisi waandaji wa awards, kama tunaweza tukapata awards regulator au moderator kwa hapa Tanzania. Maana kwa sasa hivi kama mnavyojua, nadhani mmeona kumekuwa na wimbi kubwa la tuzo, jambo ambalo tunalifurahia sana, kwamba wakati tunakuja 2019 eneo la tuzo lilikuwa limelala, lakini leo tunashukuru, tunafurahi, tunaona kwamba tuzo zimeamka, kwa sababu tuzo inaongeza motisha ya kufanya kazi, lakini pia zisiwepo kila sehemu, kuwepo na moderation. Thamani ya tuzo, tuzo ni kitu kinatakiwa pia cha thamani, na thamani ya tuzo ni vile ambavyo inakuwa na ubora, sio wingi wa tuzo, ubora wa tuzo. Tunaitamani na kuiomba serikali iangalie sana kuhusu swala la kuweka moderator wa tuzo. Tunaiomba serikali iangalie sana, kwa sababu pia unapokuwa umeanzisha kitu ambacho hakipo, umesolve a problem in the society, lakini kunapokuwa kuna watu wanaanzisha kitu kile kile ambacho kinafanana na wewe, inakuwa kama inaua motisha ya kile ambacho umekianzisha. Lakini pia tunataka vijana wajifunze kuwa wabunifu. Mnaiona Consumer Choice Awards ni kubwa leo kwa sababu mimi 2019 niliumiza kichwa na kuona kitu gani hakipo nikilete, ikawa ni kama solution ambayo iko sokoni. Ndio sababu mmeona makampuni wamepokea kwa wingi. Lakini vijana tukiongeza ubunifu, sio tu kile alichokifanya Diana, ukaamini kwamba unaweza ukafanya zaidi ya Diana, ukaja na kitu kingine, ukaleta solution nyingine, naamini Tanzania itafika sehemu ambapo sisi tunatamani ifike. Tunapozindua msimu wa 6 leo, mchakato utakaofuata ni kutafuta washiriki ambao kama kawaida tutaanza kupokea maoni ya washiriki katika vipengele mbalimbali ambavyo tutavitangaza kuanzia tarehe 14 mwezi huu, tarehe 18 mwezi huu kumradhi. Tutatangaza vipengele na umma utatangaziwa na kupewa nafasi ya kuingia na kupendekeza washiriki katika hivyo vipengele. Lakini sio tu kupendekeza washiriki, baada ya hapo tutakapopokea majina ya washiriki tutaingia katika mchakato wa ndani.
Ndio maana mnaona kuwa tunazindua mwezi wa 6 lakini tuzo ni mwezi wa 11, kwa sababu tuzo hizi ni za kuaminika na mchakato wetu hatukurupuki. Kwa hiyo majina yatakuja, kamati za ndani zitakaa, zitapembua kulingana na vigezo ambavyo vipo ndani ya hizo category, yani vipengele, kuhakikisha kwamba wanaotangazwa kushiriki mwaka huu kweli wanastahili kushiriki katika tuzo hizo, ili umma unapoenda kupiga kura, anapopatikana mshindi, anatangazwa Consumer Choice, kweli ni Consumer Choice na anastahili. Kwa hiyo zoezi hilo litachukua muda wa miezi mitatu takriban minne, na mwezi wa 9 tutarudi kutangaza majina ya washiriki kwenye umma, na mwezi wa 10 zoezi la kupiga kura litafunguliwa rasmi. Baada ya zoezi la kura kufunguliwa rasmi, tutaelekea katika fainali za tuzo za Consumer Choice ambazo tunategemea itafanyika mwezi Novemba mwaka huu. Nishukuru tena kwa kuchukua muda wenu kuungana na sisi katika uzinduzi huu, na asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi katika safari hii. Shukrani.
Aanze nani? Mwijaku au
CEO wasomi tunapaka mwisho mwisho.
Asante sana mkurugenzi wangu. Naitwa Clayton Revocatus Chipando, ni ambassador wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, pamoja na Kilimanjaro Star Cargo, lakini pia ni CEO wa kampuni inaitwa Seven Media. Na nataka niongee machache tu. Sisi kama maambasada wa Silent Ocean tumekuwa tukitumia nguvu kubwa kuyaelezea yale mazuri yaliyopo ndani ya Silent Ocean. Silent Ocean sasa hivi imebadilika kwenye sio tu kufanya biashara, lakini inatoa huduma. Tunaona makampuni mengi yanafanya biashara zaidi kuliko kutoa huduma, na ndio maana ukifika China tu utapokelewa na Mtanzania yuko China anaongea Kichina kama ni Mchina, na atakupokea, atakupeleka. Amesema bosi wetu hapa, atakupeleka na atagalaliza. Unajua wafanyabiashara wetu kuna bila kugalaliza, kupunguziwa bei, kwa sababu Wachina kule wapo wapigaji China ambao wanalangua pale pale China wanakuja kuuza hapa. Yeye atakupeleka kwenye chimbuko la biashara. Hizo ni huduma ambazo ulitakiwa uende wewe mwenyewe, wewe utuletee tu mzigo, sisi tuusafirishe. Lakini sisi tutakupakia, tuna malori kule, tutakupeleka na lori mpaka mtaani kwa Wachina, tutakupakilia mzigo, tutakuletea ofisini kwetu, and then wewe kazi yako utakuwa unaangalia tu. Sijui kama unanielewa vizuri. Hizo ni huduma. Ukienda Uturuki, Istanbul, ukienda Istanbul, Waturuki wanaongea Kituruki. Wewe unaweza ukawa unasema utafika pale niongee nao Kiingereza. 60% wa wafanyabiashara wa Uturuki wanaongea Kituruki, mpaka taxi ni Kituruki. Tunao Watanzania pale wamekaa kule, Silent Ocean imewasomesha, wanaongea Kituruki kama ni Waturuki pia. Kwa inamsaidia mteja namna ya kuweza kucommunicate na wafanyabiashara, kupunguza bei, kwa sababu vinginevyo wale wanachokifanya China na Uturuki wanakuandikia bei kwenye kalkuleta, wanaandika kwenye kalkuleta, wanakuonyesha hivi, lakini akiwepo mtu anaongea Kituruki, no, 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 hata wataongea mambo ya doro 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 doro, mtaelewana. Hiyo ni Silent Ocean. Na sisi this time ninavyoongea mimi na nyie, watu ambao wanasafirisha mizigo kutoka USA kuleta Tanzania, tumewapa option na kwambia sisi tunahudumia zaidi kuliko kufanya biashara. Tumewapa option, achague yeye anataka meli au anataka ndege. Kwa ndege siku 7, kwa meli siku 30 mpaka siku 45. Kwa ni wewe unatakaje bwana Kitenge? Unachokitaka ni nini? So haya inapotokea mashindano au inapotokea tuzo kama hizi, sisi tunachokifanya tunayatangaza yale mazuri tulionayo, na tuzo ziko open, kila kampuni itangaze yale mazuri ilionayo, and then wafanyabiashara ambao ndio wateja wetu, wao ndio watapiga kura na kuonyesha kwamba jamani, kweli makampuni ni mengi, lakini Silent Ocean ni simba wa bahari. Kutoka Dubai kuja Tanzania tuko connected na Kilimanjaro Star Cargo. Tunajua watu wakienda Dubai unaweza ukajikuta unashangaa shangaa, hela zinaishia kwenye kushangaa shangaa. Kabla hujashangaa, kuna vijana watakukamata airport, watakupeleka kwanza kwenye biashara, ununue biashara yako, alafu ndio uendelee sasa na mambo mengine, kwa sababu kuna watu wengi wanakwenda Dubai kwa ajili ya kununua biashara. Wakifika kule wanaona anaenda Burj Khalifa, ameenda wapi, mtaji unapungua. Sisi tutakupeleka mpaka kwenye hoteli. Kwa mfano China, sisi tutakupeleka mpaka kwenye hoteli ambayo utalipa shilingi 40,000 hapa Tanzania kwa siku. Lakini watu wengi wamekuwa wanaogopa kwenda China, na gharama sana, hoteli bei ghali. Hapana, zipo hoteli za shilingi 40,000 ya Tanzania. Hayo machimbo wapo vijana kule Silent Ocean tutakupeleka.
Ili kuokoa mtaji wako utumike zaidi kwenye kununua biashara kuliko kuspendi pale chini. Tunaitwa Silent Ocean, simba wa bahari. Tumejitanua vizuri, tumesambaa kila kona, tuko India pia, India, tuko Uturuki, tuko China kama nilivyowaambieni, tuko USA, maandishi matatu, tuko pale tumetaradadi. Unaona mimi ni CEO lakini nina chawa. Hapana kabisa ndugu yangu, si ni uwe.
That's cool, it's cool. Kwanza nikupongeze Madam Diana. Naweza nikasema nchi yetu una sadifu yaliyopo. Tuna rais mwanamke, lakini tunapata mabinti ambao wanafanya kazi inayoenda kuonyesha uzalendo. Makofi kwa Diana. Consumer Choice Award imekuwa moto au imekuwa morali kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kila mtu anatamani kuwa sehemu ya award hizi kwa namna mbili. Namna kwanza walivyozidesign, na hii profesa, kwa sisi tuliomaliza Mzumbe tunasema opportunity cost. Watu wa economics wanatuelewa opportunity cost. Maana yake lazima uache kitu fulani uriski kwenye jambo fulani. Ulichokifanya umechagua. Zipo tuzo nyingi mtaani. Utasikia mtu kasimamisha tuzo yake Ukerewe, sijui consumer nini, sijui wapi, kila mtu. Lakini zako ulizidifferentiate. Uliamua kuacha vingine ukasema wacha ni differentiate niweke hivi. Uliweka value na standard. Na ndio maana leo tunazungumza lugha tofauti kabisa ambayo tunaweza tukasema Silent Ocean Consumer Choice Award, kwa sababu tumeona value kutoka kwako. Tumeona value kutoka kwake kwa alichokifanya. Hiyo ndio maana halisi ya uzalendo. Uzalendo sio kujineemesha tu. Uzalendo sio kujisifia kila siku. Uzalendo washike mkono wa Tanzania wenzako, tupige toka pamoja. Makofi kwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka miundombinu mizuri. Madam Diana, nilikuwa vacation Dubai with my family. Nimeamua kuvunja safari hiyo kwa mapumziko kwa hili jambo la kizalendo. Ni nadra sana kwa wafanyabiashara matajiri wa kaliba yangu kuacha shughuli ya kifamilia kuja kwenye mambo muhimu kwa sababu tu nimeona lina tija kwa Watanzania na wafanyabiashara. Ndugu zangu, tusipepese maneno wala macho kuhusu Silent Ocean. Ukiona mpaka Silent Ocean imetia mkono kwenye jambo, jua halina makando kando. Halina makando kando. Silent Ocean mpaka imeamua kufanya hivi, imeona kabisa iko haja ya kuwashika wafanyabiashara wengine. Na hii naomba niweke wazi, na kama kuna cargo yoyote au kampuni yoyote ya usafirishaji isisite kujitangaza na kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi, na kama watastahiki wao kuchukua kwa huduma zao wachukue, lakini kama sisi Silent Ocean tunastahiki kuchukua hizi tuzo, msipepese macho, tupeni. Chawa amezungumza vizuri kuhusu huduma zetu tunazozitoa, namna gani tunamfikia Mtanzania mmoja mmoja. Uzuri wa Silent Ocean haikulazimishi kufanya biashara, inakusaidia kufanya biashara. Inawezekana ukawa na pesa zako ukaenda China, wao wanakushauri kuhusu biashara unayotaka kufanya. Utapata kampuni gani kama hiyo? Unapiga simu masaa 24. Lakini kubwa zaidi, hata kama ukiwa umekwama, tuna mfumo tumeweka, tuna partner na makampuni fulani ya kifedha, itakusaidia kutoa bidhaa zako na kwenda kufanya biashara ukalipa polepole. Nani kama Silent Ocean?
Hayupo.
Hakuna. Toka tumepata uhuru mwaka 1961 mpaka sasa hivi ndio cargo ya kwanza ambayo inamjali Mtanzania. Mtafuteni mfanyabiashara mmoja asiyenufaika kupitia Silent Ocean au Kilimanjaro Star Cargo. Hakuna. Wote majiant wamepita kwenye mikono salama. Mungu aendelee kumbariki mwekezaji wetu Salah Said Mohamed.
Salah, salah, salah.
Makofi kwa Kansela Salah. Aliamua kuriski muda wake, aliamua kuriski mapato yake, aliamua kuriski uwezo wake, thinking capacity, kuhakikisha kuwa Watanzania na wafanyabiashara wanapata opportunity katika kusafirisha bidhaa zao. Sisi ndio tunaongoza kufikisha bidhaa kwa wakati Afrika Mashariki. Hakuna kama sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie tu kwa wafanyabiashara ambao mnatufuatilia sasa hivi, it's your opportunity sasa hivi sasa kutuvalue kwa huduma zetu. Usituvalue kwa mapenzi, tuvalue kwa huduma zetu tunazozitoa. Lakini all in all, Madam Diana, umefanya kitu kizuri ambao kimeshakuwa kikubwa sasa hivi Watanzania wanakwenda kuneemeka kupitia hizi awards. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Silent Ocean Consumer Awards 2024.
Asante sana, nashukuru, nafikiri imeeleweka.
Sio na shaka.
Nisaidie kujibu.
Mtu wa maana kabisa eh?
Ndio.
Mtu wa maana sana.
Ndio. Na mmeunguruma wote kusema kweli kwa level yenu hii ya juu kabisa. Yaani mtu hawezi kujua kama hapa kuna chawa au hamna chawa. Wote nyinyi ni wakurugenzi.
Kabisa, mtu wa maana kabisa. Mtu wa maana kabisa.
Mkurugenzi wa nini?
Huyu
Sasa naomba nitaje ile kampuni nani anaimiliki.
Sawa.
Yuko nitamwaibisha tu.
wewe ndugu yako bwana. Bwana, sasa baada ya yote haya tunakuja sasa katika uzinduzi wa shughuli yetu rasmi. Sasa Diana, wewe pamoja na meza.